Hichi kitu umekiona?
Nimekiona lakini sijakielewa. Shangazi huyo.
Oh, kijana wangu.
Yaani hapa nilipo nina njaa.
Naona kuandalia chakula.
Nikajua umeshaivisha.
Ah, bado.
Wai basi nina njaa mwanao.
Sijali mwanangu. Sasa hivi tu naivisha. Acha nikuletee maji ukute unapoza njaa.
Basi sawa.
Naona umechoka sana. Tumia hata maji.
Asante sana. Asante sana. Maana nina njaa, mimi nikajua hata umeshaivisha.
Usichelewe sasa hivi.
Shangazi. Wacha nikapumzike, maana nimechoka sana.
Kaa kwanza.
Nakusikiliza shangazi yangu.
Kuna jambo muhimu nitaka niongee na wewe.
Sawa.
Naona sasa kijana wangu umekuwa mkubwa, si ndio? Nitaka tupate mkwe.
Unamaanisha nini shangazi?
Oh, namaanisha nataka uoe na tayari nishakuandalia binti wa kumuoa. Unamkumbuka ile binti ya kwa mzee Kipongo? Anaitwa Zuena.
Ah.
Zuena.
Nakakumbuka.
Basi huyu anakufaa umuoe.
Shangazi, kwa hilo halitowezekana. Siwezi kukubaliana nalo, maana mimi nina mtu wangu. Maana ya kwamba ninampenda sana yule mwanamke.
Ah. Yupo mnayependana, si ndio? Sasa kama shangazi ilikuwa ishakuandalia binti wa kumuoa, naomba umlete huyo unayempenda, na mimi kama shangazi nimuone. Nipinga mimi? Hajui mimi ndo nimemlea eh? Baba yake ameniachia bado mdogo na mama yake. Atake asitaki, lazima atamuoa binti.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Habari?
Salama, kwema.
Safi. Mkeo nimemkuta?
Eh, yupo.
Basi nitie. Na shida naye.
Miriam. Miriam. Njoo, kuna mgeni wako.
Karibu.
Asante. Uko poa?
Niko poa, mzima wewe?
Safi tu mamtu. Ah, nimekuijia tuondoke.
Okay, poa. Naomba nisubiri dakika hizi, dakika 2 nijiandae. Mimi niko tayari, tunaweza tukaenda.
Yeah, tunaweza tukaondoka.
Eh, mume wangu baadaye.
Haya.
Shangazi huyo.
Oh, kijana wangu.
Naam.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, kwema?
Sijambo.
Ajambo mmeo?
Ajambo.
Shangazi.
Nakusikia.
Lile swala tulioongelea juzi, nadhani nimemleta umuone. Huyu ndio mchumba wangu.
Mama, karibu.
Mimi jamani, naomba niwaache.
Mbona mapema?
Kuna dawa ambazo nimeanza kumeza toka jana. Najisikia naumwa sasa nimezisahau.
Karibu tena.
Asante.
Sasa bado tunaondoka wote.
Au usijali.
We mtoto, sijakuelewa. Umesema ni nani huyu?
Shangazi, huyo ndio chaguo langu.
Yaani umezunguka kote. Umeona uje uchukue mke wa mtu, si ndio? Umekosa wa kuoa, uje uchukue mke wa mtu.
Shangazi, najua kuwa ni mke wa mtu, lakini nimeshaongea naye, tumeelewana, ataachana na mmewe nje nimuoe mimi.
Naomba unisikilize, sawa? Mke wa mtu ni sumu. Si umenielewa? Na asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika mguu. Utanikumbuka. Tafuta wa kwako uoe na sio mke wa mtu. Ala.
Lakini shangazi.
Lakini nini? Nimeshaongea, nimemaliza.
Shikamoo shangazi.
Hivi nikwambie mara ngapi? Hujui ni mke wa mtu eh? Hujui ni mke wa mtu wewe eh? Nimekulea mwenyewe, nimeongea zaidi ya mara tatu, hutaki kunielewa. Kwa nini lakini umeng'ang'ania tu mke wa mtu? Usirudi hapa leo. Nipushi mimi.
Dada, wewe ondoka, hela yangu.
Subiri. Lipe boda.
Bei gani bosi? 1000.
Hivi huyu kaka anajua kweli anachokifanya mke wake? Ila hamna. Acha nimwambie, maana yule ni mwanaume mwenzangu. Acha niondoke, nisije nikaonekana mbea, nikasutwa bure. Huyu ni mwanaume mwenzangu, acha nimwambie itavyokuwa bwana. Iwalo na liwe. Kaka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mke wako anafanya tabia sio.
Mke wangu mimi?
Ndio.
Kitu gani?
Kwanza hapa ilipo nimemtoa kwa mwanaume, alafu tena ndo kaja hapa nyumbani. Kaka anafanya sio.
Sidhani kama anaweza kufanya upuzi kama huo. Namwamini sana mke wangu, hawezi.
Unachokiongea wewe unaweza kuwa uko sawa, ila ipo siku utamuona kwa macho yako mawili. Siku chache tu nitakuthibitishia. Mimi naenda.
Haya, sawa, utaona.
Hebu naomba niache, nimechoka. Nahitaji kupumzika. Jamani, hivi mwanaume una shida gani? Nimetoka huko nilikotoka nimechoka na kuja nipumzike hapa, lakini naona tena unaanza kunicharua. Niache nipumzike mimi.
Lakini mke wangu.
Basi ukae mwenyewe kuja mimi nikalale.
Oh, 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 oh. Kizungumkuti, haya mapenzi hayana mwenyewe. Leo unapendwa, kesho naachwa. Haya mapenzi mwana kuyumba yumba.
Kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa shangazi.
Fanya uwezavyo uolewe na kijana wangu. Si umenielewa?
Ndio shangazi.
Nitakupa kila kitu unachohitaji, hata nusu ya mali yangu. Iwe gari, iwe nyumba, nitakupatia. Ili mradi tu uolewe na kijana wangu.
Sawa shangazi.
Umenielewa kwa hilo?
Nimekuelewa shangazi.
Basi, mimi sina mambo mengi. Acha nikuruhusu. Waweza kwenda. Usichoke kuja ninapokuhitaji.
Ndio.
Sawa?
Sawa shangazi.
Ujisikie uko nyumbani, kuwa huru, sawa?
Sawa.
Karibu tena, wasalimie wazee wenzangu, sawa?
Asante, nashukuru shangazi, nitajitahidi. Nashukuru shangazi yangu. Uwe na kazi njema. Asante.
Haya. Asalimie huko nyumbani.
Haya, asante.
Haya.
Lama, hivi nilikwambia mara ngapi ulijua kama nakupenda? Nimekufuata zaidi ya mara tatu, lakini naona hueleweki. Kwa nini? Nakupenda Lama, naamini kabisa utakuwa mke bora kwako Lama. Lakini Lama.
Lakini nini? Nisikilize. Nina kazi nyingi za kufanya. Iwe mwanzo na mwisho univurugia ratiba zangu.
Utanikumbuka, utanikumbuka, utanikumbuka. Hey, hey. Utanikumbuka, utanikumbuka, utanikumbuka.
Kaka, umekiona sasa kitu ambacho nilikuwa nakwambia? Leo umeona kwa macho yako. Umeona?
Mwenyewe kweli. Na kwa hilo niko tayari kuachana na mume wangu. Lakini tu nioa.
Wewe unasema kweli?
Sema nini? Yaani unajua kwanza yule mwanaume mimi simpendi.
Kaka, sasa hapo ni juu yako. Sitaki kuwa mashahidi. Naomba niondoke.
Asante.
Wewe naye vipi? Mbona sikuelewi?
Kaka, mapenzi yanauma kaka. Mke anauma.
Wewe naye vipi? Si nilikuacha kule? Na humu ndani umeingia ingiaje na wakati nilikuwa nimefunga huko?
Kaka, mapenzi yanauma kaka. Mke anauma.
Oya, hicho kitu umekiona?
Nimekiona lakini sijakielewa.
Sema usijali. Unajua tumekaribia kwa mganga. Huenda ndio vitu vyake hivi. Si unajua? Ah, wewe tufanye twende. Tumekaribia bwana.
Sawa.
Ndugu yangu, hapa ndo kwa mganga. Na hili eneo hili unaoliona hapa ndo kilikopo kilinge. Umeona? Sasa nashangaa kilinge sikioni. Sasa au mganga atakuwa ameondoka. Alafu vitu vyangu vingi navifanya hapa. Umeona? Na juzi tu nimetoka kufanya kile kitu changu kile, nimetokea hapa. Au mganga atakuwa amehama. Lakini kama amehama dalili tungeiona. Eh? I see.
Kaka, mbona mimi sikuelewi?
Sasa hapo ambacho uelewi ni kipi? Yaani kwanza mimi ngoja nikwambie. Yaani mimi naona kama vile akili yangu haiko sawa. Yaani I say, kwanza mimi naona kwenye hilo jambo lako. I say, kwa sababu haiwezekani. Bana, utajua mwenyewe bana.
Kaka, sasa mbona unaondoka?
Utajua mwenyewe bana. Mimi usinihusishe mambo yako.
Ndugu yangu, imekuwa kama bahati. Ah, mganga tulikuwa tunamtafuta yule pale. Sasa matatizo yako yamekwisha. Yule ndo ananitatuliaga mimi matatizo. Kwa hiyo twende ukamweleze shida zako. Sawa.
Karibuni sana vijana. Karibuni.
Asante sana mtaalamu. Asante sana. Mtaalamu, ndugu yangu hapa na matatizo na nimeamua kumleta kwako ili uweze kumsaidia. Ndugu yangu, eleza shida zako kwa mtaalamu.
Sawa sawa. Mtaalamu, kiukweli mimi na matatizo makubwa sana. Nilikuwa naomba unisaidie. Nilikuwa naomba unisaidie mtaalamu.
Matatizo yako nayajua. Shayajua matatizo kabla mjafika hapa. Mimi ndo mwenyewe hapa, gwiji la magwiji. Hakuna mwingine wa kunizidi. Kaka, mapenzi yanauma kaka, mke anauma.
Mtaalamu, basi umekuacha kilingeni. Vipi tena huko?
Kijana wangu, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeelekea kuchimba dawa huko. Sasa hivi ndo narudi kilingeni.
Bora nibaki mwenyewe, mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, maana yamenipiga. Bora nibaki mwenyewe, mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, maana yamenipiga. Mwana kuwa uyaone, wala sio magorofa. Mwana kuwa uyaone, wala sio mataa ya kuongoza magari Dar es Salaam. Bora nibaki mwenyewe, mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, Mana yamenipiga, bora nibaki mwenyewe mwenyewe mwenyewe, bora nibaki mwenyewe, mana yamenipiga. Dunia duara, bora nibaki mwenyewe. Wewe sio wa kwanza, wapo walodanganywa vibaya. Mama nalia. Oh, ah.
Mbona ghafla hivyo? Una shida gani?
Shangazi, yaani kila ninapokwenda nakutana na mauzauza.
Mauzauza? Mauzauza gani hayo?
Yaani mauzauza ambayo hata siyaelewi, kila nikikaa yaani najikuta naona tu mauzauza yanakuja. Sielewi, naomba unisaidie shangazi.
Si nilikuonya kijana wangu? Ni mara ngapi nakuonya, lakini hutaki kunisikia. Hutaki kunisikia mimi mzazi wako, kwa nini? Nimekuonya mara kadhaa, hutaki kunisikia. Unaona sasa? Haya ndio unayapata sasa. Shangazi, wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Ndio haya unajionea. Huwa unanisikia mimi shangazi yako, mimi ni mzazi wako tu, sio? Umenielewa? Ah. Kaka, mapenzi yanauma, mke anauma.
Kwenda.
Ndio bwana kaka.
Na ukiangalia sasa hivi mfumo jinsi ulivyokaa. Huyo Silama yule kule. Hivi siku hizi unamuelewa kweli?
Mimi siku hizi hata simuelewi kabisa huyu bwana. Hivi kapatwa na nini huyu kijana?
Hebu subiri. Subiri kidogo. Lama. Lama. Subiri kidogo. Kaka. Unaonesha dhahiri kabisa kuwa una matatizo. Naomba nikushauri kitu. Ili uweze kutatua matatizo ulionayo, ni lazima uanze na chanzo. Jaribu kuangalia na kutafuta chanzo chake ni nini, ili uweze kutatua tatizo hili ulilonalo. Kaka, kumbuka ulipoanguka na uinuke tena. Wanaume huwa haturudi nyuma. Tafuta suluhu ya matatizo yako na sio kuhangaika. Wanaume hatuko hivyo kaka.
Habari yako mchungaji?
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante mchungaji. Mchungaji, mimi na matatizo makubwa sana. Nimekuja hapa kwa lengo la kuniombea. Nipo tayari kuokoka. Maana kuna matatizo yamenikumba makubwa sana mchungaji. Nakuomba uniombee mchungaji. Nimekubali kuokoka.
Ni kijana wa neema sana. Ni kijana wa baraka. Umefanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Mungu akubariki sana. Nitakuombea. Kijana, japokuwa hata Yesu mwenyewe anasema wazi wazi katika Mathayo 11 mstari wa 28. Bwana Yesu alisema, njooni kwangu enyi msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini sio kwa huu mzigo wako. Kijana, mke anauma, mke anauma sana. Nakusihi, nenda kaombe kwanza msamaha kwa uliyemkosea na kumdhulumu haki yake kwa mke wake, ndipo urudi hapa, nami nitakuombea na Mungu atakufungua na utabarikiwa na utakuwa huru katika jina lipitayo majina yote. Enenda kwa amani, lakini hakikisha kwamba unarudi tena hapa baada ya kuomba msamaha. Sawa? Enenda na amani ya Bwana.
Kaka, nimekosea vingi sana kakaangu, nimefanya vingi, nimekukosea pakubwa sana kaka. Naomba nisamehe kakaangu, najua inauma, inauma sana kutembea na mke wa mtu, lakini nimejutia, najutia yanayokuta, yani yanayonikuta mimi najutia sana. Naomba nisamehe, nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe kakaangu, nakuomba kaka. Mimi ni binadamu, na binadamu yeyote anakosea. Nisamehe kakaangu, nisamehe kakaangu, sitorudia tena.
Kaka, mapenzi yanauma kaka. Mke anauma kaka. Nimekusamehe. Nimekusamehe.
Mwana kuwa uyaone wala sio magorofa, mwana kuwa uyaone wala sio mataa ya kuongoza magari Dar es Salaam. Oh, nalia baba nalia, oh, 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 oh. Kizungumkuti, haya mapenzi hayana mwenyewe. Leo napendwa, kesho naachwa. Haya mapenzi mwana kuyumba yumba. Wewe sio wa kwanza, wapo walodanganywa vibaya. Mama.